Kisa Media, pamoja tunaangaza.
Ni wimbo wa taifa ukiimbwa kwa lugha ya alama na wanafunzi wa shule ya msingi Mlimani wilayani Bariadi mkoani Simiyu katika maadhimisho ya wiki ya elimu ya watu wazima. Pamoja na mafanikio ambayo yameelezwa kwa watu wazima kupata nafasi ya kujifunza kusoma, kuandika na kuhesabu, yani KK, na hata watoto wanaokatiza masomo kwa sababu mbalimbali kurejea kutimiza ndoto zao kielimu. Watu wenye mahitaji maalum ni kundi ambalo limejumuishwa katika elimu ya watu wazima licha ya kuwa na changamoto kibao.
Uhaba wa vifaa. Nina wanafunzi 12 lakini vifaa nilivyonazo ni vya kutumia mtu mmoja. Kwa hiyo tunalazimika kukaa pale ninapomfundisha mtu mwingine, wengine wanakaa hawafanyi kazi, wanamsubiria yule amalize ili na wao waweze kufanya nini? Waweze kufanya kifaa, waweze kutengeneza dhana yao. Kama kuna uwezekano wanisaidie kuniongezea vifaa ili hata pale tunapokuwa tunajifunza at least kila mwanafunzi aweze kuwa na vifaa vyake.
Kwa sababu bado mwamko wa jamii kwa ishu ya elimu maalum na watu wazima bado iko chini. Watu wengi hawaamini kama watoto wenye mahitaji maalum au wenye ulemavu wa tofauti tofauti wanapata haki ya msingi, lakini wenyewe wanahitaji haki zao za msingi kama wanafunzi wengine. Kwa hiyo wito wa serikali tunazidi kuhamasisha, waendelee kuhamasisha jamii, kuwapa elimu ya kutosha, wafahamu umuhimu wa elimu ya watu wazima, lakini pia umuhimu wa elimu maalum.
Elimu sio ufunguo wa maisha pekee, pia inasaidia kuondoa ujinga, maradhi na umaskini.
Serikali inatakiwa ihamasishe swala zima la elimu ya watu wazima ili watu waweze kupata elimu ya kujikomboa katika maisha yao. Itawasaidia kuleta maendeleo katika jamii kwa sababu kila mtu atakuwa amejitambua, atajikomboa kiuchumi.
Inapunguza ujinga katika jamii, pia inafanya watu wazima wapate kujiamini, wale ambao hawakupata nafasi ya kupata elimu zamani waweze kupata elimu sasa hivi.
Afisa elimu watu wazima halmashauri ya wilaya ya Bariadi Mihayo Magele amesisitiza maafisa ngazi ya mkoa kuvitembelea vituo vya elimu ya watu wazima ili kubaini changamoto zilizopo.
Ni mapendekezo yetu katika kuboresha sekta ya elimu ya watu wazima. Kiongozi wa elimu ya watu wazima mkoa awe akifanya ziara kwenye halmashauri ili kusaidia changamoto ambazo ziko katika vituo vyetu.
Jamii yetu na hasa watoto wa shemeji zangu na shemeji zangu Wasukuma, basi itaondokana na maadui watatu ambao ni maradhi, ujinga na umaskini, kama alivyosema Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mara tu baada ya nchi yetu kupata uhuru mwaka 1961. Ndugu viongozi, jamii wanapaswa kuelewa kuwa elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi ni mkombozi wa maisha yetu.
Kwa habari za ukweli na uhakika, usiache kusubscribe, like, comment na kushare. Kisa Media, pamoja tunaangaza.